Mtu mmoja ameuawa na majangili katika kijiji cha Kagir, Baringo Kaskazini, na mifugo zaidi ya 400 kuibwa huku polisi wakiendelea na oparesheni za kiusalama.
Tukio la hivi majuzi linajiri saa chache baada ya kukamilika kwa makataa ya agizo la serikali la kuwataka wakazi wa maeneo yaliyoathirika kuhama, huku oparesheni zinazoendelea zikiimarishwa katika eneo hilo.
Wakazi wa eneo la North Rift bado hawajaona matunda ya oparesheni za usalama zinazolenga kukomesha ujangili. Siku ya Jumanne usiku, Kakuko Chebor mwenye umri wa miaka 44 alipigwa risasi mara kadhaa na majangili katika kijiji cha Kagir, kaunti ndogo ya Baringo Kaskazini.
Kama inawezekana hata mtuhurumie tu kwa ajili ya hao watoto, kwa sababu hatuna mahali pa kuweka. Kama hao watoto ingestahili kumeswa, tungemesa na kutoroka, lakini sasa tutafanya namna gani? Hiyo hao watu inauliwa mpaka lini? Mtuambie, mkiwa tu serikali mtuambie tu hapa Kagir watu imekwisha.
Wakati wa tukio hilo, majangili hao walitoweka na mifugo na kuelekea katika kaunti ndogo jirani ya Tiaty.
Serikali, sikieni sauti yetu, sikieni malia yetu. Tumelia kutosha, tumelia mpaka hata maji ya mtiririka hakuna kwa hii, na wamama wanyongwe ambaye hata hujui kutoka leo saa hii Jumatano tarehe 15, sijui watu wakaji ya Kagir atakaje, kwa sababu tumesikia amebom a group kwa kichaka hii, na sijui maisha ya Kagir atakaje kuanzia kitu kama saa 12 hapa kweli wa jameni.
Wakazi sasa wanalalamika kuhusu madhumuni ya oparesheni za usalama huku wakiendelea kuteseka mikononi mwa majangili.
Juzi serikali wanasema tunaanza operation, na hiyo operation sijui ametushikilia Pokot wa uwe sisi ama nini, ama operation ni wanafanya nini? Tu tumehama mpaka hata sisi tumesema wacha tukwisie Kagir, wacha tukwisie Kagir juu hakuna mahali tunahamia, tumehama mpaka tumechoka.
Siku ya Jumapili, waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki alizindua awamu ya pili ya operesheni ya usalama katika eneo hilo la kuwasaka majangili katika maficho yao katika makorongo, mapango, misitu na milima. Ruth Wamboi, Darubini.